Yani yule alikuwa kama panya, yani alikuwa kama panya. Yani anatafuna kila kitu, kila mwanamke anayemwona anamtaka. Yani sijai kumwona mwanaume ambaye hawezi kucontrol sehemu zake za siri kama yule.
Eh.
Sasa mbona ulikuwa naye? Hata mimi mwenyewe sijui, kwa wewe pia hujielewagi. Yani unaweza tu
Anaweza akasema kwamba amerogwa.
Yaani unaweza tu ukawa unaongea maneno fulani, watu wakasema okay, kwa wewe huelewi kwa nini upo naye, kwa wewe pia hujielewi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM, natumaini umzima bukheri wa afya iliyo njema. Na Jumatatu ya leo kama ilivyokuwa Jumatatu nyingine, tunakuwa na mwanasaikolojia hapa, anakuja anatueleza mengi kabisa kwa namna moja ama nyingine. Tunapata fursa nzuri kabisa ya kuweza kujifunza, lakini vile vile ya kuweza kuelimika. Na nzuri zaidi ni kuweza kubadilika kutokana na zile tabia ambazo hazifai na kuziendeleza zile tabia zinazofaa ambazo zina matokeo chanya kwa jamii yetu. Mimi ni Khatib Salim Omar ambaye nipo hapa, lakini nyuma ya kamera yupo Saidi Abdallah mwana wa Chembea, injinia huyu, na moja kwa moja mgeni wangu Madam Leila Abubakar yuko hapa. Madam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za leo?
Nashukuru Mungu si jambo.
Mambo yanaendaje?
Mambo mazuri.
Wanasemaje mjini?
Safi kabisa.
Sawa sawa. Madam, hivi hisia zinaweza zikampelekea mtu kuona lile ambalo analolihisi kwa mwenza wake?
Naam.
Kivipi?
Kwa sababu hisia zinajenga. Ndio maana unaweza ukawa ndani peke yako ukahisi kama kuna mtu anaingia, kumbe hakuna mtu anaingia. Sababu unajua ubongo wako haujui kitu chochote. Wewe ndo unapeleka maana kwenye ubongo. Ukisema hii ni sawa, ubongo wako unaamini ni sawa. Ukisema hii sio sawa, ubongo wako unaamini hii sio sawa. Kwa hiyo inajalisha sana maneno gani unaoyazungumzisha ubongo wako ili kuujenga ubongo wako. Ubongo wako hautambui kitu chochote isipokuwa utachofanya wewe utambue.
Maana kuna mtu anaweza akakwambia kwamba hiki kitu nilikuwa nakihisi muda mrefu sana na hatimaye nimekiona kweli. Na inawezekana huyo mtu hajapata umbea wala maneno yoyote kutoka mtaani, lakini alikuwa anakuhisi tu kwamba kuna vitu ulivyokuwa unamficha na mwisho wa siku inakuja kuonekana vile.
Saa nyingine unajua mtu ukiwa naye karibu una ile, yani kuna utaratibu fulani hivi unaweza kumsoma. Na mara nyingi wanawake ndo wataalamu wa masomo haya. Anajua ukianza kuact kama mwizi, anajua huyu jamaa akishaanza kuwa kama panya humu ndani. Kwa hiyo ukianza tu kuleta mabadiliko, anahisi kwamba mume wangu sasa hivi kuna jambo limeingia. Kwa sababu unajua katika mambo haya ya kubadilika tabia, mara nyingi sana wanaume wanaobadilika tabia kutokana na usaliti au laghai wanahitaji kitu kimoja kikubwa, muda. Kwa lazima utatengeneza muda wa kujiri kufanya mambo yako unayotaka kuyafanya. Sasa unapotengeneza muda pale ndipo utakapodakwa. Kwa sababu kama umezoea kuja nyumbani kila siku saa 9, itabidi uje saa 11 ili upate muda wa kufanya mambo yako ya pembeni. Kwa mimi nikishaona tu ratiba yako imebadilika kwenye muda, najua tu hapa tayari tu ilishakatika. La kwanza. La pili, utabadilika kwenye kuzungumza. Kuna ile namna ukizungumza na sisi tunajua kwamba hapa akili yako na attentionship yako yote iko kwangu. Utakapokuwa una mtu mwingine ambaye ameshika attention yako, ukizungumza na mimi maneno yako yatakuwa makavu. Kwa tutakuwa tunajua tu hapa. Alafu kuna kale kadharau kale mnako kakipya kinyemi, huwa mnakapataga yako kadharau. Naweza tukawa tunaongea ukasimama ukaondoka. Naweza tukawa tunaongea ukatuambia, ah bwana mbona unakuza mambo. Kwa tukiona tu yani ni kama yani umeshazoea huyu ni mbwa wangu, huwa namlisha. Huyu mbwa huwa namlisha, huyu mbwa huwa namsimamia kuhusu masuala fulani, kuhusu masuala fulani. Ghafla anaanza kukubwekea. Wewe mwenyewe utashtuka, huyu mbwa mimi ndo namlisha, mbona anabweka tena hapa? Ndivyo. Ndivyo mnavodakwa. Yaani mnadakwa katika hizo sehemu tu. Na wale ambao ni wataalamu wa kuweza kubalance, Wasionyeshe dalili yoyote katika maeneo makuu matatu, wao wana survive, wanaweza wakafanya mambo yao na wasidakwe. Unajua kwa nini wanaume wanakamatwa na usaliti kwa rahisi zaidi kuliko wanawake? Kwa sababu wanaume hawawezi kucheza, yani hawawezi kubalance vitu viwili kwa wakati mmoja. Alafu wanawake wengi wanapenda kuwa wawe rasmi na wanaume, ila wanaume hawapendi kuwa rasmi na wanawake. Ndio maana mwanamke anaweza akachiti akamsaliti mume wake kwa miaka, mume wake asijue, kwa sababu mwanaume anayemsaliti naye hataki kuwa kitu chochote kwa yule mwanamke zaidi ya msaliti mwenzie.
Kivipi yani unaposema rasmi?
Lakini mwanamume akisaliti na mwanamke, lazima mke wake atajua, kwa sababu yule mwanamke anataka kucontrol mwanaume. Sasa wewe ukishamuonyesha huyu bibie kwamba wewe ni rahisi kupigwa, kukontroliwa, utakamatwa haraka zaidi. Lakini utakapomuonyesha huyu bibie kwamba wewe sio rahisi kukontroliwa, utakamatwa ila kwa kuchelewa.
Kwa hiyo swali langu la msingi, kati ya mwanamke na mwanaume ni nani ambaye ni rahisi zaidi kukamatwa?
Mwanaume, kwa sababu partner wake wa kufanya naye wizi anapenda control, hapendi kubaki kwenye nafasi yake.
Mwanaume.
Ndio maana unaona kuna watu wanaweza kawa na mahusiano na watu kwa miaka mingi, mke ajui mpaka mtu anakufa ndo watoto wanaingia, bana yeye tulizaa na fulani siku fulani. Ujue ni mwanamke mwenye akili kubwa sana, ndo anaweza kumaintain usaliti usijulikane. Siku zote anaweza kumaintain usaliti usijulikane ni mwanamke, either akiwa anamchiti mumewe au mumewe akiwa anachiti. Mwanamke ndo ana funguo ya kujulikana usaliti usijulikane. Na wewe ukimkabidhi huyo mwanamke ufunguo, kila mtu atajua kuhusu usaliti wako. Kwani mara ngapi watu wamekufa wanashangaa mtoto wa kijana wa miaka 24 anaingia ndani, bwana mimi ni mtoto wa fulani. Lakini mamake alizuia siku zote huyu mtoto asije. Aya, kwa nini umekuja leo? Mama amekufa. Yaani hayuko pale kwa sababu mama yake amekufa. Ina maana kama mama yake angekuwa hai wala asingekuja, kwa sababu alikuwa ameshaweza kufanya nini? Kucontrol. Sasa ukiona yani taarifa zako za usaliti zinavuja zimefika kwa mke wako, ni mwanamke ulionaye kwenye usaliti ameachia.
Kwa nini labda kama ni mke wa mtu ambaye anatoka nje ya ndoa yake, ni rahisi ama ni ngumu kukamatwa na mumewe?
Ngumu sana kukamatwa akiwa yeye amecontrol. Nakwambia katika usaliti mwenye control ni mwanamke. Akiwa anasaliti, akiwa anasalitiwa, mwanamke ndiye mwenye control. Akiamua usijue, anaweza hadi akazaa watoto na usijue.
Mwanamke tunajua huwa anaendeshwa na hisia zaidi. Kwa nini inakuwa ni ngumu kumkamata? Ile hali labda hata ukimkorofisha kidogo anaweza akawa anaonyesha vitu ambavyo ni tofauti na vile ulivyovizoea mwanaume.
Unajua ukishaingia katika usaliti, bahati mbaya ni kama unaita nini? Matumizi ya madawa ya kulevya inaitwa addiction, ama kwa Kiswahili wanaita nini?
Uraibu.
Uraibu. Unapouza dawa, na wewe lazima uwe mlevi wa dawa. Ile dawa unavouza maana yake ni kama usaliti. Lazima nafsi yako itageuka. Utaanza kuwa baradhuli. Nafsi yako itakuwa ngumu, utakuwa huna uoga, ego yako itapanda juu. Yaani utakuwa unajiamini kupitiliza. Sasa utakapofikia hii hali ya juu ya kujiamini kupitiliza, unakuwa huogopi kitu. Kwa hiyo unakuwa uko tayari kufanya kitu chochote muda wowote kuzuia unachokifanya kisijulikane. Sasa mwanamke ambaye amefika katika level hii, Mr. Hatib, sio mwanamke tena. Sio mwanamke tena. Ni anakuwa ni kama baba wajambazi. Kwa hiyo anaweza kufanya kitu chochote. Hata hisia zimeshakufa. Yeye kwenye akili yake, plani yake ni kuzuia uovu wake usitoke. Kwa huwezi kumweka yule mwanamke akawa sawa na Mariam ambaye hamsaliti mume wake. Kwanza mwanamke kama huyu akishaanza kutoka nje ya ndoa, kukuacha wewe ni sekunde, lakini Mariam kukuacha itachukua time. Kwanza akulilie, kwanza kubembeleze, kwanza akuombe radhi. Lakini huyu atakwambia kama unaona maisha ni magumu sana, wanawake tuko wengi, jaribu kwa mwanamke mwingine. So, Mbona huyu ana confidence sana? Kwa sababu ile dawa, yani ule ufedhuli umemfanya mpaka anaondoka utu. Anakuwa na confidence fulani ya ajabu ambayo inaletwa kwa yeye kufanya maovu. Ndio maana unasikia kwamba mambo haya ya usaliti, sijui zinaa, ni mambo ambayo yanaondoa utu, yanabadilisha nafsi na kuweka madoa madoa katika nafsi yako kiasi kwamba unakosa hofu. Ndio maana unaona mwanaume anasaliti we mpaka anakuja, yani anaamua achague mwanamke wa kupita barabarani aache watoto. Na mwingine anaacha familia yake anaenda kuhamia kwa mchepuko. Sio akili za kawaida. Ni kwamba yani watu wa fulani ambao wameanza kufikiria bila kutumia akili. Sasa unamuuliza kitu kinachokufanya mpaka uache familia yako na watoto uhamie kwa mchepuko ni nini? Anakwambia sina amani. Hivi amani inaletwa na mchepuko? Hapana. Sasa amani, nikiwa kule sina, anasema nikiwa kule huwa sipati tabu. Utapataje tabu na hakuna watoto, hakuna matumizi? Ni wewe na yeye tu. Wacha watoto wazaliwe ndio utakapoona kwamba huku nako kumbe hakuna amani. Sasa yani ni fikra fulani watu wanafanya fikra za muda mfupi za haraka haraka kwa sababu ya ile addiction. Kwamba ile starehe wanaoipata wanafanya maamuzi haraka haraka kwa ajili ya ile starehe. Sasa ikisha kuwa worn out, wakisha kuwa worn out, ikiondoka sasa ile reality ka kick in kwamba da, kumbe hata huyu mwanamke anaongea sana, kumbe hata huyu mwanamke ni mkorofi. Ndio sasa anarudi kwa mume wake, kwa mke wake. Sasa mke wangu nilifanya makosa, naomba unisamee, sijui tuache yaliyopita yapite. Sasa unajiuliza kulikuwa kuna haja gani? Huna. Lakini master wa kuficha deception ni mwanamke. Hata ukiwa kotini kuargue na mwanamke, aghalabu sana ukashinda. Watu wanasema sijui manipulation, sijui gaslighting. Hakuna mtu anaweza akakupiga kigongo ukaingia ukachanganyikiwa kama mwanamke. Chukua tu mfano wa Samsoni. Samsoni, Adamu, wote wamepigwa ulaghai na akina nani? Yaani hakuna hata watu ukasikia watu wanasema sijui tunaweka spy, sijui tunaweka jasusi. Majasusi wanawake wana nguvu kuliko majasusi wa. Na katika historia za ukamatwaji wa watu ambao walikuwa waovu zaidi duniani kutokana na makesi makubwa makubwa ya nanili DEA au FBI, waliokamatwa wengi sana wamekamatwa kupitia mwanamke. Wengi. Hata ule wajuzi amekamatwa kutokana ya demu, sababu ya mwanamke. Kwa hiyo master wa manipulation, master wa deception, master wa kukugaslight, yani unaweza ukaingizwa hadi hospitali ya Mirembe hapa sasa hivi mwanamke. Ndio maana unaambiwa fanya yote lakini usiombe ukawa katika upande mbaya wa mwanamke.
Sasa tunajua kwamba kuna wanawake wanaingia ndoani si kwa sababu wamewaridhia ama wanawapenda wale ambao wanawaoa. Mioyo yao inakuwa kwa watu wengine kabisa ambao bado hawakuwa na mpango wa kuwaoa, na wakati mwingine labda walikuwa wanawachezea tu. Wanapokuwa ndoani huku bado hata matarajio yao na mategemeo yao ama mioyo yao inaishi kwa wanaume wengine ambao si hawa wa halali yao. Mwanamke kama huyu anatakiwa kufanyeje ili aweze kumsahau DX?
Wajua Mr. Hatib, hizi mambo ya kusahau kufanya ni issues za personal. Mtu aamue kwamba mimi sasa hivi nataka kufanya kitu fulani. Tukichukulia mfano hili kupona majeraha ya nyuma ni shughuli ya kufanya kila siku. Huwezi kusema mimi nimemaliza kuheal. Impossible. Huwezi kumaliza kuheal. Kwa sababu leo una heal kutokana na mapenzi.
Kesho una heal kutokana na familia, watu wanavyokufanyia ubaya. Kesho kutwa una heal kutokana na mazingira mabovu kazini. Kwa hiyo ni kitu cha process, ni kitu cha life. Kwa huwezi kusema kwamba eti mimi nitamsahau DX Jumatatu. Wewe unatakiwa uwe umeshamsahau kabla ya Jumatatu. Kwa sababu bahati yako mbaya labda hukuwa na huyo tu. Na labda huyu mume wako hatakuwa yeye tu. Atapata matatizo au ikafika muda mumeachana. Kwa hiyo utakuwa unasema nini? Utabeba wanaume wangapi katika moyo wako? Kwa wewe ni kuamua katika nafsi yako kwamba mimi ni kuhusu masuala yangu mimi na Hatibu yanaishia hapa, sasa hivi naanza masuala na Ramadhani. Nayo yataishia hapa, naanza masuala na familia yangu. Nayo yanaishia hapa. Kwa wewe uwe katika process ya kusema unataka mabadiliko katika maisha yako. Ndo nafuu itakapopatikana. Lakini pia kitu kingine, wanaume wana shida moja ambao nimejaribu kutafakari kwa nini shida hii wanaichukua, nimekosa majibu. Mwanaume wengi, nasema kama 35% hivi, wanaume wanapenda wanawake wanaowakera. Unajua kwa nini wanapenda wanawake wanaowakera? Kwa sababu wametokea au wanaishi katika mazingira yenye kelele. Ukikutana na mwanaume ukawa mwema kwake, yaani mwanaume huyu ninayekwambia ambaye ametokea mazingira ya kelele, anaishi mazingira ya kelele, amelelewa na mama mkorofi au baba mkorofi. Ukikutana na mtu kama huyu ukawa mwanamke mwema kwake, najibu message kwa wakati, humsaliti, sio msichana wa kuzurura, humpigi vizinga, huendi miziki, uko hamso salawati, unajistiri mdomo pamoja na viungo vyako vya mwili vya siri, lazima atakusaliti.
Kwa nini?
Ametokea kwenye fujo, amezoea fujo. Anaweza akakuacha ndani umelala, akaenda klabu kutafuta mwanamke wa usiku mmoja. Au anaweza akatoka kwake akaendesha gari hadi chini ya daraja asubiria wanawake wanaouza. Ametoka kwenye fujo na anaishi kwenye fujo. Kuishi kutoka kwenye fujo ni familia ambayo baba na mama walikuwa waelewani, ni familia ambayo baba amewatelekeza, ni familia ambayo baba na mama wameachana, ni familia ambayo baba alikuwa anampiga mama, ni familia ambayo mama amemsaliti baba. Kutoka kwenye fujo. Huyu hajawahi kusikia furaha nyumbani kwao. Kwa furaha kwake ni kitu kipya, kiasi kwamba anaona kwamba hadizevu furaha. Kwa hiyo wewe ukimletea furaha kwenye maisha yake, anahoji, kwa nini huyu ni mwema hivi? Au anataka kuniibia? Au anaigiza? Kwa hiyo unajikuta ile performative action ya kwako wewe kumpenda, kumthamini, yeye anaona ni mzigo au anaona kubwa, anaboeka. Kwa hiyo yeye adrenaline yake kila saa iko active kiasi kwamba hasurvive kama hakuna vurugu. Huyu ni mwanaume namba 1 aliyetokea kwenye vurugu. Anaishi kwenye vurugu ni huyu hapa. Anaishi kwenye shughuli zake za kazi, ni shughuli za entertainment, labda burudani, labda yeye ni mwanamichezo mashuhuri, amezoea kupigwa picha, amezoea kukaa kwenye spotlight, ana access ya wanawake wengi sana ambao ni wanaitwa promiscuous, wanawake ambao machepere wengi wako karibu yake. Halafu ana kikundi au grupu la marafiki ambao ni wahuni, ana access ya kwenda bar na madisco. Kwa ukiangalia mahali anapoishi, mazingira anayoishi ni mazingira ya chaos, yani vurugu, kiasi kwamba akikutana na wewe huna vurugu, anasema nini hiki? Kwa huyu hata saa anayotaka mke kwenye nafsi yake anatamani mke mtulivu, lakini spirit yake Au nafsi yake inamvuta kwa wanawake wakorofi. Ndio maana wanasema hivi kisaikolojia, you attract who you are. Unavutia mtu ambaye wewe ni wewe ndani yako. Kwa kama unataka mambo mema yaanze kutokea katika maisha yako, jiponeshe wewe wa ndani yako kwanza. Ukishapona wewe, spiriti yako, nafsi yako itavuta watu ambao wako kama wewe ndani.
Sasa madam, hapo kwenye hilo ni vipi sasa kwamba unatushauri kwamba tuoe wale wanawake ambao tunataka kuwa nao ama tuoe wale wanawake ambao tunaotaka kuwa kama wao?
Pointi yako ni muhimu sana. Siku zote unatakiwa uishi future. Siku zote unatakiwa uishi future, ufanye future, usome future, ufikirie future. Kama wewe unataka kuwa mwaminifu, unatakiwa uwe mwanamke mwaminifu. Siku zote akili ya kiume, mwanaume ambaye ametokea mazingira salama, utulivu nyumbani, utulivu katika sehemu zake za kazi, anaoa mwanamke wa kesho, awe mwanamke wa sasa. Nataka mimi kuwa mwaminifu, kuwa mstaarabu, kuwa mtu mwenye dini, naoa mtu ambaye atanivuta kuingia kwenye dini. Hii ni conscious decision, sio decision inayokuja kutokana eti mwanamke amekuvuta. Ni wewe kwenye moyo wako useme mimi nimevurugwa kwenye familia yangu, mama na baba wamenilea katika mazingira ambayo mimi sitaki. Kwa hiyo mimi nataka niwe mwanamke ambaye ataniponyesha majeraha yangu ya malezi, ataniponyesha majeraha yangu ya utafutaji wangu. Kwenye riziki yangu kuna vurugu. Kwa mimi nataka mwanamke ambaye nikirudi nyumbani nitakaa down. Aliulizwa mwanasiasa mmoja wa Kenya, sitamtaja jina lake. Aliulizwa, wewe unapitia matatizo mengi sana kwenye siasa, hatujui hata siku moja kusikia kwamba kitu ulichotoka nacho jana kwenye muhadhara unarudi nacho kesho kwenye siasa. Ni gavana jamaa. Unaponaje? Asema nikifika tu kwa mke wangu mimi napona. Ndio maana Umar bin Khattab, Mwenyezi Mungu amridhie, alisema katika ndoa ni muunganiko wa vitu viwili, mmoja akiwa moto mwingine awe maji. Hiyo ndo definition nyepesi ya mafanikio katika ndoa. Wewe ukiwa umewaka moto, ukirudi nyumbani kuwe na maji ya kukupoza. Umefanya harakati za riziki, umepita mipaka, ukirudi nyumbani ukute mtu wa kukukagua na kukuongoa. Sasa kama kila ukirudi nyumbani unafanya dhambi na wewe umetokea kwenye dhambi, ina maana unazidi kudumbukia. Na bahati yako mbaya, hutodumbukia peke yako, wanadumbukia na watoto. Ndio maana nikakwambia 35% ya wanaume mnaokutana nao sasa kwenye mazingira ya sasa wanaoa wanawake kwa maisha ya sasa hivi. Mwanamke sasa hivi haoi mwanamke wa future. Tunaongea tu, lakini dunia, future ya dunia ni Uislamu. Future ya dunia ni Uislamu. Kama uamini, angalia marapa wangapi wanasilimu. Future ya dunia ni dini. Sasa wewe ukiwa na akili utakaa na mtu atakaye kupeleka kwenye future ya dunia. Kwa sababu haji Imamu Mahdi isipokuwa dunia iabudu dini, isipokuwa dunia iwe katika rangi. Sasa future ya dunia ni nini? Dini moja ambayo ni nini? Uislamu. Hata iwe na dini nyingine, lakini future ya dunia ni dini ya Abraham. Ukristo ni dini ya Abraham, Uislamu ni dini ya Abraham. Kwa mwisho wa siku akija kuleta usawa yeye pamoja na Masihi, watatengeneza dunia iwe na kala hii. Sasa wewe unatakiwa uwe na capacity ya kufikiria kwamba hii dunia inapoelekea ni hapa. Na sasa hivi kumekuwa na mlipuko mkubwa wa watu kusema wanasilimu. Kwa nini? Dunia inaisha.
Sasa katika dunia tuliyokuwa nayo, pesa inaonekana ni jambo la kipaumbele zaidi kushinda chochote. Kuna watu wanadiriki kusema pesa ni kila kitu, na kuna wengine wanasema pesa sio kila kitu, ni baadhi tu ya vitu. Je, tukija katika mahusiano, mapenzi ni pesa?
Hii mada ni pana, lakini mapenzi sio pesa. Ila pesa inapendezesha mapenzi.
Sawa, hapo hapo. Hivi sasa katika dunia tuliyokuwa nayo kwamba wanawake wengi wanaona kwamba mwanaume asiyekuwa na pesa ni mwanaume ambaye amepoteza vigezo vyote. Yaani hawaangalii mambo mengine kwamba ni mwanaume wa aina gani ambaye anamhitaji, lakini wanachoangalia ni mwanaume mwenye pesa. Na hii sio kwa muolewa tu, lakini hata hawa wazazi wa sasa wamejielekeza huko, wengi wao, sio wote, wengi wao. Je, ni muhimu kuolewa na mwanaume mwenye pesa ama kuangalia utu na mwanaume ambaye unahitaji kwa ajili ya malezi ya familia?
Inategemea maana ya pesa kwako. Kuna watu pesa ni pesa, kuna watu pesa ni time. Olewa na mtu ambaye ukifunika, yani huo mfuniko wako unakaba. Kwanza ni hilo. La pili ni utu. Kwa sababu kwenye semina za ndoa tunafundisha, tunawaambia watu, unaweza ukachagua kila kitu, lakini kumbuka siku zote kuchagua mwenza mwenye huruma. Mtu ambaye ni kind. Kind person is a kind person. Hata kama hana ataomba akupe. Lakini mtu mwenye kujitakabari, mtu amekaa gufigufi, anaweza akawa nacho na usipate. Wangapi wapo na watu wana maisha mazuri lakini nyumbani kwao hakuna maisha? Na wangapi watu nao wapo na watu wenye vipato vya kawaida lakini wana starehe? Kuna bahili. Ushawahi kukutana na bahili mwenye nacho? Unajua ana kila kitu ila anakunyima tu. Na mimi nimeshawafundisha hasara ya bahili. Sio mchezo bahili. Ni adui bahili. Anaweza kawa yuko nacho na usikisikie wala usikipate. Na kuna faida gani? Japo ukiwa umepanda pikipiki na ukiwa unalia uko kwenye pikipiki, machozi yanatoka sana. Lakini ukiwa umekaa kwenye gari, ukiwa unalia, machozi hayatoki sana. Unajua pikipiki sometimes unaweza hata ukawa hutaki kulia, lakini kwa ule mwendo wa pikipiki washangaa tu machozi, mbona unalia? Na mimi mwenyewe sijui. Lakini ukiwa umekaa kwenye gari, umekaa back seat, machozi pia yatakauka.
Sio shida zako.
Lakini sasa ukishuka pale utaenda kulala wapi? Unaweza ushuke pale machozi yamekauka back seat, lakini ukishuka tu unapata kipondo, pigwa. Mwanamke mmoja alisema, mimi nilishindwa kuondoka kwa mume wangu kwa sababu nimejenga naye majumba, nimenunua naye magari ya gharama. Nikanasema mimi nitaondoka, mwanamke mwingine atakuja kufaidi kazi yangu, bora nisiondoke. Alikuwa akipigwa, akapigwa akakatwa mkono. Asema nimetoka hospitali, nimeenda hospitali, jamaa hajaja hata kuniuliza vipi hali, hakuja. Asema nimetoka hospitali, rafiki yangu mmoja akaniambia, kuanzia leo mimi na wewe sio marafiki, nimekushauri, nimechoka. Yaonekana kwamba watu wakipambania mataifa yao, wewe unapambania mapenzi. Masalamu, mimi na wewe. Asema nikatafakari, nipoteze rafiki yangu wa utotoni kwa sababu ya mtu anayenikata mimi vikono. Nikatoka hospitali nikaenda kwa rafiki yangu. Nikamwambia mimi sitaki chochote isipokuwa uniruhusu tu nilale. Rafiki yangu akaniruhusu nikalala. Sema nikaamka asubuhi, rafiki yangu akanipikia ugali asubuhi, nikula ugali na samaki. Rafiki yangu akaniambia twende Dar. Akaondoka naye akaenda Dar. Kufika Dar, jamaa Rafiki yake akamwambia, mimi naenda China, twende tu ukaangalie. Asema nimefika China, nikamwambia rafiki yangu mimi sirudi. Wewe unafuata hapa mizigo, mimi nitakaa hapa kila siku nitakuwa nafunga mizigo nikutumie. Saizi ni maarufu, ni mfanyabiashara mkubwa. Yule aliyokuwa akikaa naye saizi hana kitu. Wajua weza kukaa na mtu ukajiona wewe ni tajiri, kumbe utajiri ameushika yeye. Akili yake ndio utajiri. Kubalance mali yako ndio utajiri. Akikuachia wewe mwenyewe, wewe unavuruga mali. Unatumia mali unaivurunda. Sasa ushangaa mali ukakaa nayo sana ni miezi 6. Lakini yule mwanamke unayemtesa kwa sababu ya mali, akiondoka katika maisha yako na mali yako inatoka. Wanaume wenye akili wanajua wake zao ndio wenye mali na wanakuwa na adabu. Ila ambao vichwa vyao vina vipepeo ndio sasa wanapandisha mabega juu.
Na hapa unamaanisha nini ukisema kwamba wanawaheshimu sana? Maana wakati mwingine unakuta mwanamke anamkuta mwanaume tayari ameshajijenga na kila kitu. Kwa nini unasema hawa ndio wanakuwa wana na mchango katika hilo?
Wajua, ili uendelee kubaki tajiri, mimi mke wako ndo nitaamua.
Kivipi?
Wewe nimekukuta nayo, lakini matumizi yangu mimi ndo yataamua wewe utakuwa tajiri miaka mingapi.
Ndio.
Naweza niingie pale mimi kazi yangu nikuvuruga hela tu. Sikukuu ikiingia na kutumia budget ya milioni 3. Hela yako inatoka tu. Mimi sina mchango wowote wa kuingiza hela yako. Itadumu. Ndio maana unatakiwa usiwe na mke tu, uwe na mtu ambaye yuko business minded ya kucontrol hii hela yako iweze kusurvive for long time. Kwa sababu ulivyokuwa peke yako una suruali 2 tu na t-shirt 4, huwezi kumaliza hela haraka. Lakini mimi nikiingia, mimi nitataka skin care, nitataka designer bag, nitataka sijui dhahabu, sijui nitataka nini. Ni matumizi ambayo wewe ungekuweko peke yako wala usinge. Mwanzo wewe huvai dhahabu, unavaa silver tu. Na hata kama ukiwa umeoa, mke wako ana nafasi kubwa sana ya kukuinfluence kwa sababu ya mapenzi. Sasa imagine kama nitakuinfluence vibaya, utaharibu haraka. Lakini ikiwa nitakuinfluence vizuri, utapanuka, utajenga. Hata kama kitu chako tayari ulishakipanua, lakini utajenga kikae kwa muda mrefu. Sasa ukiwa una akili, utaoa mwanamke ambaye anakuja kukumultiply. Utaoa partner wa biashara. Utaoa mtu anayekuja kuspend. Utaoa mtu anayekuja kupanua. Au unataka kuongeza mathna, utaongeza mathna mtu ambaye anakuja kuongeza, sio mtu ambaye anakuja kupunguza. Na mtu wa kuongeza na kupunguza, bahati yako ilivyo mbaya, we kama mwanaume huwezi kumjua, sababu wote wanakuja na macho yako hivi, wajifanya wao ni watu. Anayejua huyu mtu ni wewe kupay attention kwenye kusikiliza mazungumzo yake. Huyu mwanamke anazungumzaje kuhusu hela? Huwezi kuleta hela kimilioni. Yaani huwezi kuiita milioni kimilioni.
Unakidogosha.
Au unaweza kumwambia mtu, kwa hela gani sasa hii ulionipa? Yaani unaidharau hela. Hela inakaga na mtu anayedharau. Unampa hela, hela anafuja. Kwa hela gani bwana, watu wana hela? Kwani umefanya nini katika maisha yangu? Hiyo kunilisha tu. Unadhani kula ni kitu kirahisi? Mbona jamaa wanapelekewa vyakula huko? Kula sio kitu kirahisi. Na huwezi hata siku moja kuchukulia poa misaada ninayokupa mimi. Kwa sababu kama ungekuwa wewe una akili, usingeniomba misaada, wewe ungenilisha mimi basi. Mtu anadogodisha msaada unaompa. Wewe sasa ukisikia kauli kama hizo unatakiwa pay attention kwamba huyu si mtu mtunzaji, huyu ni mtu mharibifu.
Sasa wewe kwa sababu mtu ana shepu, sijui ana mwanya, unaondoa, unaacha kufikiria, unafikiria shepu na mwanya. Aweza kupigwa ngumi hata hiyo mwanya yenyewe pia ukatoka ikabaki pengo, utafanya nini? Akili ndo hii.
Yeah.
Yaani wewe unaoa starehe, unaoa liability, unaoa mzigo, unaoa mikopo ndo unaoioa, kuliko uoe faida. Nataka nijifurahishe nafsi yangu. Kwani wewe hujui mbinu za kujifurahisha? Yaani wewe tukufundishe namna ya kufurahi umri huo.
Naweza kufundishwa kila kitu.
Umenyoa ndevu mara ngapi? Ndio tukufundishe ukitaka kufurahi utaenda kufurahi wapi? Mbona huwaulizi wenzako? Jamani nyie mwafurahia wapi? Wakakwambia jamaa sisi twafurahia kaskazini. Wewe unashindwa kutengeneza uzio wa kutunza mbuzi wako, na hapana, mimi ngoja tu niingie na huyu simba nitakuwa namlinda usiku. Huwezi kumlinda huyu, kazi yake ni kula nyama. Hauwezi kumfundisha kula majani, nitamfundisha awe vegetarian. Simba awe vegetarian. Yaani ukiwa umekosa majibu, wafuate babu zako. Babu, mimi nataka kustarehe, niambieni. Na kama ulitoroka jando useme mapema. Kwani watu wanaume wote wanajua tukitaka kustarehe tunaenda wapi? Mabanda ya mpira, sijui kuna masela mtaani kibao kule, utapata idea nyingi za kustarehe. Lakini ushaweka mazingira yako ya kesho vizuri. Kuna watu wanaandikaga kwenye mtandao aisee, kabla hujaoa yani jaribu kutembelea mikoa fulani.
Mikoa fulani hivi. Naonaga zile kodi zile. Sije ukaja kujilaumu bure.
Mbona sisi hatuambiwagi?
Wanakuambia shule haitokufunza kila kitu, wengine utafunzwa na wao.
Mbona sisi hakuna mtu anayetushtua tutembelee mitaa gani?
Sawa sawa. Madam, je, tunaona kwamba kuna umuhimu sana wa kumchagua mwenza wa maisha. Na wakati mwingine kama unaona kwamba hamtoendana ama utaenda kumtesa mtoto wa watu, mtoto wa mwanamke mwenzako ama mtoto wa mwanaume mwenzako, ni vyema ukaongea na moyo wako. Je, ni sahihi kumwambia ukweli kwamba fulani anapokuja kwako, kumwambia ukweli kwamba hapana, mimi sikuhitaji, ama kuna njia ambazo unaweza kutumia kuliko kutoa jibu kavu kwamba mimi sikuhitaji?
Sema haraka tu. Sema as soon as you can, mimi sikuhitaji.
Na hii ina umuhimu gani ama ina faida gani?
Inamsaidia yule mtu asiumie. Kwa sababu unavyozidi kumbeba ukasema ngoja tu niongee naye, nikimwacha atajisikia vibaya, anazidi kutengeneza feeling kwako. Inazidi kuchipukia mapenzi. Sasa baadaye ukija kumtoa ataumia zaidi na itachukua muda mrefu zaidi. Hivi ushagundua watu ambao umewasiliana nao wiki moja mkiachana hayumi sana? Kile mtu mlioachana mwaka. Alafu baya zaidi akakutambulisha kwao. Mama.
Oh, inauma sana.
Sasa hata uko umekaa zako paka baa, anashangaa mtu anakuja kununua soda, anataka umnunulie soda. Kwani Mariamu hukumwambia mjomba wako kwamba mimi na wewe tumeachana? Kwani anataka mimi nimnunulie hii Coca-Cola saizi?
Kwani madam
Hukusema kwamba mimi na wewe tumeachana?
kwani ukiachana na mtu na hao wengine wote unaachana nao?
Hamna, si unakuwa tu na hasira. Unakuwa tu na hasira, yani nyinyi hadi mlinitambulisha, mlinipokea pale, kumbe mnajua huyu jamaa. Sie hata kunitonya kuniambia bwana huyu jamaa pia ni mwizi. Hamkuniambia. Leo nimeachana na kijana wenu mnasema mimi niwanunulieni soda. Mimi siwezi kununua soda. Naomba uwajulishe watu wako bwana. Mimi na wewe basi bwana. Ndio sasa ndo hayo yanayokukuta. Usikae, yani wewe ukiona tu kama hapa hii mawimbi inakamata na kuachia, sema tu.
Unawezaje kupona hususan kwa mtu ambaye ulikuwa umempenda kwa dhati ya moyo na mkaja mkakorofishana? Inawezekana mlikuwa mmeoana kabisa, kuna sehemu ulizokuwa unaenda naye, kuna nyakati mlizokuwa mna share yale mambo mazuri kwa wakati huo, na wakati mwingine ni maeneo fulani fulani hivi mlikuwa mnapenda kwenda sana. Nitawezaje kusahau? Kwa sababu kila nikiyaona Huwa namkumbuka japo sio wangu tena. Nifanye nini ama nipitie njia zipi ili niweze kusahau mpaka ana haya mazingira?
Njia ziko mbili, ya kigangsta, ya kigangsta na ya kitibabu. Nakupa ya kigangsta kwanza. Unaenda na rafiki zako yale maeneo, mkifika pale mnaanza kumtukana na kulia. Rafiki zako huwa wanamsema vibaya sana. Kwa hiyo siku ukifika pale unawaruhusu, haya jamani, kila mwenye usemi kuhusu Mahamudu aanze. Mungu huwa ana kichwa kipana, ila ungepata sabu sana kwenye uzazi kuzaa. Kupitisha mtoto wa kichwa kama chake, ungeteseka rafiki yetu. Bora tu mmeachana. Kweli unalia. Njia namba moja hiyo ya kigangsta.
Ndio.
Ya kitibabu, unaepuka kwenda.
Epuka kwenda.
Si unaenda yale maeneo. Unaanza kubuni maeneo mapya kwa ajili yako tu, na usimpeleke mtu mwingine ya maeneo.
Hayo ambayo unaenda kwenye chimbo jipya.
Simpeleke kwanza.
Okay.
Ili ujitengenezee kasehemu kako kanako kutambulisha wewe tu. Kwa sababu imagine ukipata mwingine ukampeleka pale, utamaliza maeneo ya kwenda. Maana yote utakuwa umesha yapeleka. Hiyo ni mbinu ya kitibabu. Mbinu ya pili ya kigangsta, kwenda na mtu mwingine katika yale maeneo. Si ulienda naye? Tuseme baba Forodhani, ulienda naye. Mmeachana. Unamchukua Salim naye unaenda naye.
Forodhani hapo hapo.
Pale pale. Ukifika pale unaanza sasa, ukifika pale intention kwenye kichwa chako unaanza sasa memory ya Jamali ninaifuta, anaingia Salim. Hiyo ya kigangster. Ya kitibabu ni kwenda pale, kwenda kuongea na nafsi yako pale. Unakaa pale peke yako. Leo nimekuja hapa kumwachia fulani. Sio mtu wangu tena, namtoa katika moyo wangu. Mimi na yeye mbingu na ardhi. Hata hii sehemu haitonikumbusha chochote kuhusu fulani isipokuwa uzuri wake. Kwa unafidi akili yako kitu kipya. Kwa sababu nimekuambia ubongo wako haujui kitu chochote. Unavopeleka vitu hapa ndo ubongo wako inashika. Kwa hakuna mtu yote ambaye hana capacity. Capacity unayo, ukizungumzia hapa ipo. Kwa pale ukifika wewe unazungumza na moyo wako, unapeleka ujumbe kwenye akili yako, unakunywa soda yako, unaondoka. Tekniki ya tatu ya kigangster. Kulia. Kulia kisawasawa. Yaani ulie.
Unalia nini sasa?
Unalia tu kwa vitu vya kijinga ulivyovifanya. Kwa sababu unajua mambo ya maumivu ya mapenzi ni mambo yanayoshangaza. Unaweza ukawa uko vizuri, buheri wa afya wiki nzima. Kuna saa tu unaweza ukawa umekaa tu kwenye gari ukakumbuka, mimi nilifanya hiki. Au unaweza tu kuwa umekaa hivi uko kwenye mkutano na watu ikakupiga flashback, yani flashback ikaja. Ulipiga magoti eti ukaomba, ukamuomba eti asikuache. Ukaficha macho hivi. Hai! Yule nilimpigia magoti mimi asiniache. Na kuna mwingine unaweza ukawa umekaa hivi. Ikaja flashback, ulienda eti kwa Mungu kumuomba Mungu eti amwache, asikuachanishe naye. Kwani unatakiwa ukae chini ulie. Au umelala usiku ukaamka ukaguna.
Sasa huoni kwamba ukiyafanya haya ni kwamba yule mtu kama bado ana nafasi kubwa katika moyo wako na unaendelea kusikitika.
Maana kwambia ulie kisawasawa.
Sasa madam, process ya kulia sio jambo dogo.
Utafuta njia ambayo utalia.
Ili hizi flashback hizi zisije. Flashback zinakuja unajua kwa sababu gani? Inakuwa hujaondoa vizuri. Kwa hiyo unaweza tu ukaenda kwenye msiba wa watu, yani watu wanalia, yani na ukaanza pale.
Na hili ni jambo ambalo lina uwezo wa kuondoka kwa kufanya tu hivyo, kwamba kulia leo tu basi, au niwe nalia mara
Au unaweza ukafululiza hata misiba mitatu. Hizo ni mbinu za kigangster nakwambia. Hiyo ni ya tatu. Ya tatu ya kitibabu ni kuchukua daftari kuandika. Nilimpenda fulani, lakini fulani hakunipenda, ameniumiza nafsi yangu, ameniumiza sana moyo wangu. Mambo yaliyoniumiza kwa fulani unaandika pale 1 2 3. Mambo nilomfanyia fulani ambayo hayakuwa sahihi, na wewe pale unaandika 1 2 3. Ukimaliza ile daftari unachukua unalichoma moto. Unasema nimezika hisia zangu kwa fulani. Kama ninavyochoma hili daftari, nachoma na hisia zangu kwa fulani, naanza upya.
ile kwamba unasema kwamba nimemsahau na simtaki tena, ile hali ukimwona na mwingine unataka kupigana nayo, hii inakuwaje?
Hujamaliza vizuri.
Ha?
Utakuwa umalize vizuri. Kiasi kwamba ukimaliza vizuri utashangaa hata dunia haiwakutanishi. Mnaweza mkawa mnaishi mji mmoja na hamuonani.
Da.
Ukiwa umemaliza vizuri, walai humuoni.
Wakati mwingine kuna watu wanakuwa viherehere, wanakuletea tu taarifa zake. Hawa unawaambiaje sasa?
Yaani wewe unatakiwa ufunge huo mlango. Wakikuletea unawaambia, "Ese jamaa, mbona mnateseka sana? Hebu niacheni bwana. Oh, fulani amefanya kitu fulani." Pumzikeni. Kwanza nyinyi ndio mliosababisha hadi nikaachana naye.
Ha, tena.
Achanani na mimi. Kama kweli mnanipenda, tuongeeni yanayonihusu. Na mkiniongelea tena kuhusu fulani na wablock. Wajua umbea unakuja kwa sababu gani? Unapo entertain, unamwagia maji, unauweka mbolea, ndio umbea unakuja. Kama mtu haoni faida ya kukuletea umbea, hawezi kuleta. Hawezi kuleta. Wajua Mr. Hatibu, yani mambo hayo ya mapenzi hayana mjanja. Kila mtu amepigwa breakfast, kila mtu amepigwa tukio, kila mtu amepigwa na kitu kizito. Wewe sio mtu wa kwanza. Na eti ukisema eti kila ikitokea kutoelewana kwenye mapenzi eti ulie mpaka ukose nguvu, bado unaendelea kuishi. Kuna watu wanakuja, na kitu kinachowafanya watu mpaka wanapagawa ni kuamini kwamba huwezi kupata mtu mwingine, ambao ni uongo. Yaani wewe unatakiwa uamini kwamba utapata. Mimi nakwambia utapata mtu mwingine, na utajishangaa kwa nini ulipoteza muda kwa yule kibaba, huyo kibaka. Utashangaa kwa sababu kwa mwizi wa hisia zako. Na utashangaa kwani mimi nilikuwa wapi mpaka kukutana na huyu mtu akanipenda hivi? Unajua unakutana na mtu hadi unatamani urudishe time nyuma, akupende ulivyokuwa mdogo, ili akupende akuponyeshe na maumivu yako ya udogo. Mimi nilikuwa nasikiliza interview ya mwanamke mmoja hivi, alikuwa Miss World, anatokea India. Ana miaka mingi kuliko mume wake. Asa mimi nikiwa na mume wangu sijui imekuwaje tu, lakini najikuta tu sitaki kufanya kitu chochote.
Kwamba akiwa anamaanisha nini?
Mume wake anamfanya ajione kama mtoto. Na huyo ndo mwanaume sahihi kwako. Hata kama we ni mkubwa kwake. Wewe si ndio unatakiwa uwe labda in charge.
Ndio.
Yeye sasa ndio in charge. Na unatakiwa ujue tofauti ya mwanaume anayehitaji ndoa na anayetaka ndoa. Mwanaume anayehitaji ndoa atafanya kitu chochote ndoa ibaki. Lakini anayotaka ndoa ndio yule anakuja wiki tatu anakuambia kuhusu ndoa na kuoa haraka haraka. Ukipiga mahesabu ya kujuana mpaka kuingia kwenye ndoa ni mwezi. Sasa unajiuliza huyu mtu mimi nimemjua lini? Hupati jibu. Unaenda kumjua ndani ya ndoa. Ukienda kumjua ndani ya ndoa, hasara ulionayo huwezi kufanya mabadiliko. Lakini ukijipa time ya kumjua kabla hujaingia naye kwenye ndoa, mabadiliko unaweza ukafanya. Wajua sio kila nazi ni nazi yako. Na si kila mwanaume ni mume wako. Na si kila mwanamke ni mkeo. Ndio maana kuna option ya kuchagua. Huyu naendana naye, ewawa, huyu siendane naye, masalama. Sasa wewe hutaki yani kujipa hata option hata. Unataka huyo huyo uliompata ndo huyo huyo. Ikiwa imeshindikana, hutaki yaishe pia. Unataka upambanie, endelee kubaki. Kwa nini? Nitampata wapi kama huyo? Kwa Unahisi labda Mwenyezi Mungu hii ni limited edition, hatatoa tena.
Je, ni sahihi kwa mtu ambaye ameachana na mwenza wake kesho kutwa kuwa na mtu mwingine ama kesho kuwa na mtu mwingine? Kwa ajili wakati mwingine wanasema wenyewe wanajiliwaza.
Huwezi kumtumia mtu kujiliwaza, tumia vitu kujiliwaza.
Kwa mfano?
Safiri, kuogelea, kwenda gym, kukimbia, kula chakula, uangalie tu utanenepa.
Usije ukagongwa na magari bure, unakimbia huko na nani?
Unakimbia kama mtu anayefanya mazoezi, panda milima, shuka, panda mlima unashuka. Ukirudi nyama za miguu zinakuuma kiasi kwamba wapanga unawaza kulala tu. Hutomwaza kamwe. Kimbia mara 6 uone kama utamkumbuka. Na si ajabu wakati unakimbia kimbia utakutana na kijana mwingine naye akimbia, atakuuliza habari yako. Sema, kumbe kwanza yule alikuwa na kitambi, bora niwe na huyu. Usitumie watu katika kusahau mtu. Sio kitu kizuri. Na ujue hii dunia inaweka risiti ya mambo unayoyafanya. Ukimtumia mtu nao utatumika tu. Na inaweza ikawa katika kile kipindi ukakutana na mtu ambaye anajisikia kama wewe. Wewe si umevunjika, utakutana na mtu aliyevunjika. Nakwambia katika mapenzi una attract who you are. Unavutia mtu ambaye ni wewe. Kama wewe una kelele kwenye ndani yako. Ndio maana unaona kuna msichana mmoja na unamtumia message. Akishakusoma tu akili yako akujibu milele. Unajiuliza kwa nini huyo kaniacha? Kasha kusoma spirit yako ina fujo. Imagine mtu umejenga amani yako kwa miaka 3, umejenga amani. Unakutana na mwanaume ambaye ametoka kwenye fujo, anafanya kazi mazingira yenye vurugu. Utamkubali? Yaani wewe nikukubali uje univunjie hii amani? Mimi usiku niache kulala niwe na hema tu. You are not worth it. Haustahili. Kwa nini hasa ulicho nacho mpaka mimi nivunje amani yangu? Kwa hiyo unaweza ukakutana na msichana akawa anakuuliza maswali ya mitego, ukawa unajiona wewe ni mtaalamu. Kumbe jamaa anakupima. Ukawa unajiona wewe ni mtaalamu. Vipi kuhusu babako na mamako? Bado wanaishi pamoja? Bado wamegombana si nini? Vipi na wewe? Mimi nimejilea mwenyewe, nimesurvive tu kwenye mtaa. Vurugu hii.
Kuna mtu mmoja
Mimi sina marafiki, siamini mtu yoyote.
Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia yeye alipata mchumba. Mara baada ya kupata mchumba wakakubaliana, yani wakafuata zile taratibu zote, kwa sababu wao walikuwa ni Waislamu, kwa walifuata zile taratibu zote. Lakini mwisho wa siku kabla ya kwenda kufunga ndoa, wakaenda wakaambiwa wakapime. Na walipoambiwa kwenda kupima, mwanaume alikataa kwenda kupima, na ikawa mwisho wa ndoa yao, japokuwa inasemekana eti walikuwa wanapendana. Nataka nijue tukio kama hili ni kweli kulikuwa ni hii ya kupima kweli, na kwa nini mwanaume alikataa kupima, ama kuna vitu tayari alishaviona ambavyo sio sahihi kwa huyo mtu?
Kwa nini ukatae kupima? Shida iko kwake aliyekataa kupima. Napima. Ambao umenileta kwenye pointi muhimu sana ambao napenda niwahusie wanawake. Kabla hujaolewa na mtu kapime naye. Pima naye magonjwa yote na pima naye sickle cell. Muhimu. Na viambata vya damu. Mujue blood group zenu, mujue sijui nini. Yaani pima vitu vyote. Watu wagonjwa huko nje. Nendeni kwa therapist apimwe. Mwingine ni narcissist, unaolewa na mtu ni narcissist, unazaa watoto narcissist. Wengine wana shida za akili. Unazaa unashangaa mtoto kutwa, mtoto halali, mtoto ni kilio tu. Kwa nini? Mtoto ana utundu, anapanda mpaka juu ya TV, anavunja TV. Utundu gani huu? Kumbe ni njemba ulionayo ndani. Mtoto ana miaka 3, mtoto tayari ni mwizi. Kumbe ni kitu ulichonacho ndani, chizi, mwizi hatari, hakuna mwizi duniani. Mkague mtu kisawa sawa. Kimatibabu, Kisaikolojia na kijamii, mkague mtu kisawasawa.
Wakaguane ama amkague?
Mtu yoyote anayetaka kuoa au kuolewa, mkague huyo mtu. Kwa hiyo ni watu wanapewaga yani hizi yani wajua, yani sifa ya mwanadamu ni kujisema mambo yake. Ukimsikiliza tu kwa makini, jamaa anaingia kingi hivi unamuona. Sasa wewe ukiwa na akili utakuwa makini kumsikiliza yale anayoyaongea. Sasa sisi mwenzangu na mimi, yani pale mtu amekuuliza tu habari yako, ushapanga majina ya watoto, ushapanga rangi ya harusi itakuwa rangi gani. Yaani mtu amekuuliza tu vipi hali yako, hujambo Mwajuma? Si jambo, sina neno. Ushapanga majina ya watoto hapo hapo. Ushapanga harusi yako utavaa nguo gani. Ushapanga mtaenda wapi honeymoon. Muda wa kumkagua una. Kichwa chako chote kimejaa ujinga tu. Hivi vitu vyote ulivyovipanga havidumu isipokuwa siku 30 tu. Vipi kuhusu maisha yako yaliyobakia? Hiyo ndio inayowakosti mabinti wengi. Lakini wenzao wakija kuchumbia wanaume, wanakuja akili zao zikiwa timamu. Wanakuja mimi wananiambia, "Aisee Lela, nilivyomsikiliza bwana yule mwanamke, kutakuwa na shida sana kwenye familia." Kwa nini? Yaani vitu vidogodogo, yani anahesabu vitu vidogodogo alafu bado mapema. Namwambia kweli kakangu, hapo ulikuwa unaingia mkenge. Da. Asante sana kwa kunishauri. Sasa hapa going forward nifanye nini? Namwambia tufanye kadha kadha kadha. Na ukiwapa ushauri wanafuata. Kani kampe binti ushauri. Yaani mtu ameachwa na baba mtoto wake. Katelekezwa na mtoto miaka 5. Eti baba mtoto wake anarudi anamwambia nataka nikuoe. Kwa nini we mtu aondoke akukute miaka 5 bado uko vile vile? Yaani wewe hukuona na thamani yangu nikiwa na mtoto mdogo. Sasa hivi unaona thamani yangu mtoto akiwa amefika miaka 5. Je, utailipiaje hii miaka 5 mtoto aliyoikosa? Una plani yoyote? Kumuuliza hata maswali magumu. Mtu anaingia kwako na kutoka kama choo cha stendi. Akitoa tu 300 ameingia. Hakuna sehemu ya kunawa mikono, hakuna sehemu ya kufuta miguu. Mwenye matope twende ndani. Mwenye sijui nini twende ndani. Yaani wewe ni kama choo cha stendi kweli? Na kwa nini mtu akuache miaka 5 arudi akukute uko vile vile? Huyu mtu hatakiwi atakuwa level yako tena. 5 years zimepita, utakiwa wewe umeshajiboresha kiasi kwamba huyu sio size yako tena. Miezi 6 tu hunikuti ndio unikute 5 years. Yaani mimi nibaki yule yule Lela miezi 6? Hapana. Si mwenyewe nimejiupdate. Mimi ndo sijiupdate kwa nini? Na umenikosea, si kama labda ilikuwa mimi na wewe tunahitajiana ila wazazi ndo hawataki. Wewe umenidhulumu na umenidhulumu na mtoto. Ulivyonitelekezea na mtoto, mimi ni mtoto wa kike, ulitaka nifanye nini? Ningeamua kuacha ngudo ungenikuta. Lakini nimepambana, nimesomesha mtoto, mtoto amefika miaka 5, sijawa mwizi, sijawa jambazi, sijawa changudoa. Unanikuta, utalipia nini kwa hii miaka yote ulioniacha? Nipe plan. Na utanipa mazingira, unaniwekea mazingira gani kwamba niamini kwamba wewe hutonitelekeza tena? Kwa sababu ukweli wa kisaikolojia, mwanaume akifanya kitu atafanya tena.
Kitakuja kujirudia kama njia ya tembo vile.
Lazima. Akikusaliti mara moja atakusaliti tena.
Mwanaume tu kwa mwanamke?
Mwanamke hairudi yake. Psychologically, kisaikolojia, mwanaume chochote atakachokifanya atafanya tena. Akikusaliti atafanya tena, akikupiga atakupiga tena, akikubaka atakubaka tena. Ukiwa umemruhusu. Mwanamke atakachokifanya ndicho alichokifanya milele. Sio kurudia, ndivyo alivyo milele. Kama ni mtu wa ugomvi, ni ugomvi milele. Hata awe bibi hana meno, atakuwa bado anakutukana. Hiyo ni saikolojia. Kama unabishana bishana.
Kama ni msaliti, msaliti milele.
Milele. Hawezi kuacha. Kama amezoea kukutukana, kukukosea adabu, kukudhalilisha, Ni hivyo hivyo. Hata ukiwa umejukuu uko na wajukuu zako sebleni, atakutukana. Yaani akikufanyia kitu mwanamke atakufanyia milele until utakapofanya otherwise. Kama umemuoa ni mwanamke anayekupenda, anayekuhudumia, anayekuengaenga, atakuenga hivyo hivyo. Ukimbadilikia anabadilika. Na akibadilika arudi tena pale kukuengaenga. Usio ukamsaliti mwanamke. Mwanamke alikuwa anakupenda, anakuthamini, anakudekeza, ukamsaliti. Ukamwomba msamaha, ukajua atarudi kule nyuma. Mwache tu wewe mwanamke mwingine. Yaani huyo labda akutane na mwanaume mwingine, lakini wewe harudi. Mwanaume unaweza ukarudi miezi mitatu ukapretend kwamba nimerudi, nimerudia familia yangu, ukaishi. Baada ya miezi mitatu ukaanza usaliti tena, lakini mwanamke harudi. Yaani vile unavyomchukua ile genuine form, original form maintain. Wanasema ukisha compromise
Kuna mtu mmoja aliniambia yeye alikuwa na mchumba wake, lakini alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kimoja kipo mkoa fulani hapa hapa nchini Tanzania. Anasema kwamba kwanza alimuona kama vile ni licha ya uchumba wao kama kuna vitu vilibadilika hivi. Siku moja akamwita wakutane sehemu ambayo ni ya usiri kidogo ili waongee mambo yao. Alivyomwita katika kumbana tena, alimwita kirafiki kabisa. Katika kumbana, yule mwanamke akawa amesema kwamba alimsaliti kweli na mwanafunzi huko chuoni, unaona, lakini aliapa kutokumsaliti tena. Mwanaume akamwambia sawa, kama umefanya hivyo, lakini nitakuaminije? Wewe niamini tu, mimi siwezi kukusaliti, siwezi kufanya nini. Alisema baada ya kipindi ambacho cha muda mfupi tu akatoka huo mkoa mmoja akaenda mkoa mwingine, yule silikuwa bado mwanafunzi, kwenda field. Alivyoenda field, wale wakaguzi wake walipoenda kumnani kule chuoni kumwasesi, wakakutana na matatizo kwa yule binti kwamba anatoka na mtu kule, unaona, akazipata hizi taarifa. Unaona, alipozipata hizi taarifa akamshirikisha mamake mkwe mtarajiwa, akamwambia mbona kuna ishara moja mbili tatu. Yule mama hataki nini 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 nini. Yule mwanaume anasema alichokifanya, aliongea na serikali yake, akasema na anakiri kwamba alikuwa anampenda kutoka moyoni, lakini anasema mwisho wa siku ilibidi achukue maamuzi magumu juu ya huyu mwanamke, kwa sababu alisema kwa tabia hii naona itakuja kuendelea. Leo ndio napata jibu ya lile kwamba yule kwa sababu alishamsaliti na kweli akaendelea kumsaliti.
hawachi.
Leo ndio napata hili jibu.
Yaani kama mimi uniamini, oa dada poa. Aachi.
Hivyo hawachagi wale. Mbona sikiaga kuna maneno eti mtaani wanasema hivi, yani yule akiamua kuacha huo upuuzi ataacha.
Aache kabla hujamuoa. Achoke. Yaani wewe mkute ameshaacha ye mwenyewe, sio kwa sababu wewe umemuoa. Hata mwanaume msaliti, mwanaume mwizi, mwanaume jambazi, ukutane naye ameamua kabla hajawa na wewe. Hiyo ni conscious decision. Ameacha kwa sababu yake. Kwa ata maintain kwa sababu yake, sio kwa sababu yako. Ukimkera tu, kama ameacha kwa sababu yako, siku ukimkera atatafuta njia yake ya kurudi. Kwanza kashaniuzi bana. Mtu yoyote unayetaka kuthibitisha kwamba tabia kaiacha, aiache kabla hajakutana na wewe.
Tofauti na hapo unatwanga maji kwenye kinu.
Yaani mtu ambaye unaweza ukamwamini ni mtu ambaye labda hapendi dini. Huyo mtu unaweza ukamwamini kwamba anaweza akapenda. Hapendi dini ila ana interest ya kutaka kupenda. Lela bwana, mimi nataka unisaidie bwana, mimi nataka kufanikiwa katika mambo ya ahera. Nimeanza hivi, nataka ni maintain mpaka hapa. Huyu unaweza ukamwamini, lakini msaliti, muongo, mwizi, hapana.
Shida.
Wajua ubaya wa wanawake ni kwamba hawezi hata kupretend.
Akishaingia kwenye dhambi hatoki. Tofauti na wewe. Wewe unaweza ukaingia miezi mitatu ukatoka, ukarudi tena. Ubaya wako wewe ni kwamba nyinyi hamfungi milango. Mkiingia mnatoka, mkiingia mnatoka hivyo. Ila sisi tukiingia ndo kibati.
Sasa madam, lakini tunajua kuna changamoto nyingi ambazo zinazojitokeza na wakati mwingine kuna watu huwa wanaenda kwa watu kwa ajili ya kutaka mahusiano. Je, ni sahihi kumwambia mtu fulani kwamba humuhitaji ama hupo tayari kuwa naye kuliko kumchunguza chunguza wakati unamwangalia?
Nadhani bora zaidi ukisema mapema kwamba mtu humuhitaji, kwa sababu utakaposema mapema utampotezea mtu, utamuokoa mtu kupoteza muda. Na saa nyingine unapokuwa kwenye mahusiano na mtu ukakaa naye muda mrefu na ukawa humuhitaji, yeye anazidi kukupenda, wewe unazidi kumchukia. Unaona matatizo yanapoingia. Yeye anazidi kukupenda, wewe unazidi kumchukia. Na sio kama mtu ili umpende ni afanye sana, afanye unachohitaji. Sasa unachohitaji hafanyi, na wewe anachohitaji hufanyi. Kwa hiyo anazidi kukupenda, wewe unazidi kumchukia. Kwa utakapomwambia mtu mapema ni rahisi kwake, kwa sababu ataendelea na mtu mwingine.
Huoni kama unamfanyia ukatili wakati moyo upo kwako?
Sasa mimi, yani ubaya ni kwamba mimi sikuhitaji na siwezi kukupa 100% kwa sababu moyo wangu haujaingia kwako 100%. Kwa kuna wakati itabidi niwe na mtu mwingine ninayemhitaji mimi, niache kukushughulikia wewe. Ndipo hapo sasa utakaposema kwamba usaliti umeingia au sijui nisikufanyie haki. Unataka kuzungumza na mimi, mimi nasikia kero simu yako. Kwa kuambia mtu mapema ni bora, japo wengi wetu huwa hatuelewi. Unajua unaweza ukapanga kwa mapenzi tu kwamba mimi nataka nimwambie mapema fulani kwamba mimi na yeye hatuendani. Lakini fulani akahisi kwamba ile kumwambia kwako mapema, yaani kumwambia kwako mapema akahisi kama ni utani. Au huyu anataka nimhangaikie ndio maana ananikatalia. Watu wanakukatalia kwa sababu hamuendani. Kwa wewe akili, yani ujanja ni kutambua mapema ili uweze kujiondoa. Na hakuna hata sehemu moja ambayo inasema kwamba eti kwa sababu huyu mtu umemkosa eti ndio hutopata mtu mwingine kama huyu. Ina maana unataka kukata tamaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwamba Mungu ametoa limited edition. Yaani mtu aliyomuumba ni huyu tu, hakuna mtu mwingine ambaye amemuumba. Hiyo ndio naotaka kujaribu kusema na.
Lakini kuna wakati mwingine, kwa mfano kama mwanaume akikataliwa huwa anaongeza bidii akijua kwamba mtu huyo atakuwa tu anataka kuniona labda kama vile ni mtu fulani ambaye nakata tamaa mapema au nilikuwa namdanganya. Na hili huwa linatokea kwa baadhi ya wasichana. Unakuta mtu alimfuata mara ya kwanza, lakini akamwambia, oh, mimi sikuhitaji na mtu wangu sijui na nini, au akamwambia tu mimi sipo tayari kuwa kwenye mahusiano. Lakini yule mtu anapo move on, unakuta tena kuja kumwambia, ha, hivi kumbe ulikuwa unanidanganya, ulikuwa hunipendi kweli. Kwa hiyo kuna kasumba hii. Sasa huoni kwamba anatakiwa kurudi mara kwa mara kwa ajili labda alikuwa tu anamtania, anampima kwamba je, huyu ananipenda kweli?
Unaweza ukarudi mara ya kwanza, ukarudi mara ya pili. Lakini ukirudi mara ya tatu majibu ni hayo hayo basi. Unaweza ukajaribu, lakini sidhani kama wewe unahitaji mwanamke ambaye ana ndimi mbili. Anakuambia hakuhitaji kumbe anakuhitaji. Nadhani una deserve mwanamke wa maana kuliko huyo ambaye anataka kucheza cheza drama. Mtu anajua anahitaji wali, anajua tu. Aweze kusema leteni uji kwanza huku najitafakari. Watu wanataka starter, hawataki chakula.
Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia kwamba yeye alivyompata mkewe alikuwa na staili yake ya kumtafuta mke anayemtaka. Ilikuwa kila ambaye msichana ambaye anakutana naye anatakapo mtongoza, kumuonyesha ule msimamo kwamba akija kumwambia tu njoo kwangu, yule msichana akakubali kuja, anamweka X kwamba huyu hafai. Akija hivyo hivyo mpaka akaja kukutana na mama watoto wake wa leo, ni kwamba Kila alivyomshawishi pamoja na kumpa hela sio na kufanya nini, njoo basi kwangu uje kupaona ufanye nini, yeye alikataa kata kata, akamwambia fuata taratibu, kama kwako nitakuja kukujua tu wakati huo. Ndipo alipomchagua. Lakini anasema alikutana na wasichana zaidi ya 10 ambao wanakataa, lakini mwisho wa siku ukamwambia bwana njoo, ukimbembeleza tu kidogo anakuja. Unaona eh? Kwa hiyo akasema alitumia staili hiyo kumpata mke wake. Unadhani hii staili ya kushawishiana kama hivi ni staili nzuri?
Ni jambo la kawaida kwa wanaume. Sio jambo jipya. Wanaume wana mbinu nyingi sana ambazo wanazitumia kutupima. Ila sisi kwa sababu huwa hatusikilizi. Huwa yani mtu akikwambia anakuhitaji, ushavaa gauni ya harusi, ushazaa watoto wake wawili, ushachagua majina. Kwa hiyo unashindwa kufanya vitu kwa ajili kwa calculation, unafanya vitu kwa hisia. Lakini wanaume 85% wote wakija kwako wanakuwa na lengo la kukuoa. Tabia yako ndio itakao assume kwamba anakuoa au anakuchezea. Wewe kama mtoto wa kike, wewe ni swala, mwanaume ni simba. Wewe ndio unaotakiwa ujilinde ili usiliwe nyama, sio yeye akupe mbinu. Mimi sishangai kwa sababu hata mimi siwezi kukubali tu mtu anioe nikawa sijampitisha vipimo. Lazima nitakupima usubra yako, huruma yako. Je, wewe ni rahimu? Je, wewe ni mtu kind, mwenye roho nzuri? Je, wewe ni hivi? Yaani nitakuangalia kwa vitu vingi. Siwezi kukuangalia eti tu kwa sababu eti tu nakupenda. Hapana. Sasa niamke umenikera wiki nzima, sitaki hata kukusikia. Lakini kuna vitu unavyonifanyia najua hapa mtu akinikera, mtu wa kwanza kumpigia simu anipe moyo ni mtu fulani. Ushawahi kushika simu yako hivi unatafuta mtu wa kumwambia jambo lako ukamkosa? Hiyo ndo hasara ya kuwa na watu ambao hawana huruma katika maisha yako. Kwa sababu kupenda ni kupenda, kupenda na kupo. Lakini kuna kuchokana, kuna kuamka vibaya, kuna kuamka hutaki mambo ya mapenzi. Unahitaji rafiki. Siku ukiwa unahitaji rafiki utafanya nini? Kama ulichagua mume kwa pointi tu ya kupendana. Na honeymoon phase ikipita, miezi mitatu ikipita, ile ya kimuemue cha kutakana cha kupendana ikipita, nini kitawarudisha kwenye kikao kama sio urafiki na kutendeana mema na kuhurumiana? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema ni mapenzi na huruma. Kama yeye alikuwa anajua, yeye anatujua zaidi kuliko kitu chochote hapa duniani, anatujua yeye kwa sababu yeye ndo katuumba. Anajua sisi tunahitaji mahaba na huruma. Sasa kama yeye ilikuwa ni mahaba tu, angesema mahaba tu, lakini kuna huruma ndani. Kwa hiyo yeye, mimi kwanza huyo nampongeza, na hii ni call out kwa wasichana wote kwamba nyinyi peke yenu ndo mnaamua vitu kama kuku kishingo. Lakini wenzenu wana pay attention small detail. Yaani unaona hiyo detail ni detail ndogo sana, lakini it's a very big thing. Kwamba kama wewe ni mwepesi kwenda kwa wanaume, hata mimi nikikuoa wewe utakuwa mwepesi kwenda kwa wanaume. Unatakiwa unionyeshe msimamo, nikupate kwa shida ndo niweze kukutunza. Kwa sababu hakuna mtu yote anayeheshimu kitu alichokipata kirahisi. Yaani wewe ninapiga tu story na mimi ushazaa. Yaani tunapiga tu story ushazaa. Tunapiga tu story ushapeleleza ninapoishi, ushakuja, ushafanya usafi. Ushaanza kupanga, oh jiko limekaa vibaya, ngoja nilipange. Oh nyumba hii ina rangi mbaya, ngoja nipake rangi nyeupe. Sasa mimi nitakutunza kwa sababu gani? Si yakupata kwa shida. Na wewe unafahamu kitu ukikitolea jasho, hata kukivaa ukivai sana, hata kufua hufui sana, hata yani ile tu kukitimba huwezi kukitimba mara kwa mara kwa sababu unasikia uchungu. Ni kama gari ya mkopo. Huwezi yani ukiiendesha unaendesha na yatukuruhusiu, ukipaki unapaki na yatukuruhusiu. Kwa sababu gani? Gari ya mkopo. Nikishindwa marejesho hii gari nitairudishaje hadi? Sasa wewe gari umepewa, endesha tu mpaka utakapochoka utanirudishia. Utaitilia maanani ya nini? Kama alivyonipa tu mtu mwingine pia atanipa.
Huna masharti yoyote ya chochote ulichopewa. Huna muamana wala huna amana. Na nataka nikwambie katika watu ambao hawa appreciate vya kupewa ni wanaume. Bora hata sisi. Sisi tukipewa tunaichukua kile kitu tunakiweka moyoni. Lakini wao kitu kama hajakifanyia kazi ukawa tu umempa hivi. Angalia vijana wengi waliofunguliwa biashara na dada zao, anti zao wanachofanya. Au ushawahi kuona kijana wa pikipiki amechukua pikipiki ya mwenzake anapiga daiwaka anavyoifanya? Ngoja niitoe kaboni sasa. Yaani ukiangalia hivi vitu vidogo vidogo tu vinakusaidia wewe kama binti, kama mke mtarajiwa, kujua kwamba ujiposition namna gani katika hii society. Simlaumu tena, ninampongeza kwa sababu ana akili na anajua anachotaka. Na sio yeye tu, watu wote wenye ufahamu wanafanya hivyo. Hakuna mtu yoyote ambaye hajui anatakiwa ale nini. Ndio maana unaona katika hiyo kauli ya kwanza nikakwambia, wewe kama ni mwanamume kweli unajitambua, huwezi kutafuta mahusiano na mwanamke miaka miwili, yani unambembeleza tu akukubali, huwezi. Kwa sababu kama hajui anachokitaka, hatojua wewe unachotaka. Ni ngumu. Yeye mwenyewe hajui atakula nini, atakupikia nini wewe. Yaani wewe unataka kupika, unaenda kumuuliza mume, aise tupike nini? Yeye anakuambia pika tu unavyoona. Sasa hata mimi sioni chochote, kwa hiyo tuketi tu. Au tutaagiza basi. Au tunywe chai. Utampaje mwanaume chai? Yaani asubuhi anywe chai, mchana anywe chai na usiku anywe chai. Kwa sababu gani? Si yani hata sina fikra. Hata YouTube huna.
Ni shida kweli kweli. Na inaonekana
Kwa mimi nampongeza kijana. Ni mfano wa kuigwa.
Sawa sawa. Kuna watu wanatoa siri zao za ndani za wenza wao kwa marafiki. Hili lina afya kiasi gani? Hususan kwamba tunajua kwamba sawa amekuumiza, na wakati mwingine labda kuliko kupeleka matatizo nyumbani kila siku, labda unaona upeleke kwa marafiki. Ni jambo lenye afya kwenye mahusiano yenu?
Shida ni kwamba yani ukienda kumuelezea fulani, wajielezea mpaka na wewe. Kwamba okay, huyu mtu ana matatizo namna hii, na wewe mbona uko naye? Na maana wewe pia una matatizo zaidi yake au kama yeye. Mtu akapoenda kusema kwamba mwanaume ni mchafu, mwanaume si ni mhuni, kwa nini upo naye? Na ulikuwa naye huyo mtu, mathalani mmeachana, ukasema wakati upo naye alikuwa mchafu sana, alikuwa haogi, alikuwa ananuka jasho. Kwa nini unakuja kutuambia? Ina maana hata sisi ukigombana na sisi utasema madhaifu yetu. Kwa sisi ni tutaingia hofu na wewe. Kuna wasiwasi fulani unatujengea kwamba wewe sio mtu wa kuaminika, huna kifua au Waswahili wanasema friji yako haigandishi. Kwa nini unazungumza vitu vya hovyo kuhusu mtu ambaye umeishi naye? Jamani, vipi wewe na fulani? Tulishindwana tu, tulikuwa tuna fikra tofauti. Namba moja. Au bwana, ratiba za kazi zilikuwa ngumu, yeye yuko busy na mimi niko busy, kwa hiyo tukawa tunakosa muda wa kuwa pamoja. Au yeye alihamia mji mwingine na mimi niko mji mwingine, kwa hiyo mahusiano ya long distance ni magumu sana, mimi nikashindwa. Au wazazi bwana hawakukubali mimi na yeye tuwe sawa pamoja kwa sababu ya kabila tofauti. Au dini bwana, msimamo wake wa kidini na wa kwangu tofauti. Maana hizo sababu tu nzuri zinazokuweka wewe kwenye uwanja kwamba wewe ni mtu mwenye hekima. Yani yule alikuwa kama panya, yani alikuwa kama panya. Yani anatafuna kila kitu, kila mwanamke anayemuona anamtaka. Yani sijai kumuona mwanaume ambaye hawezi kucontrol sehemu zake za siri kama yule. Sasa mbona ulikuwa naye? Hata mimi mwenyewe sijui, kwa wewe pia hujielewagi. Yaani unaweza tu
Anaweza akasema kwamba amerogwa.
Yaani unaweza tu ukawa unaongea maneno fulani, watu wakasema okay, kwa wewe huelewi kwa nini upo naye, kwa wewe pia hujielewi. Na yani watu hawajui, lakini kuna sometime unakuwa hujajua kuhusu akili yako, yani inakuwa haiko vizuri. Kwa kuna Kuna baadhi ya nati inabidi zichomoke ili akili yako iweze kupanuka. Kwa Mungu anakuletea tu mtu akupige tukio ili nati iruke, ili uwe na akili. Sasa usipokuwa na akili umeachwa, alafu unaenda kuomba chaji. Oh, nimesahau chaji yangu hapa. Ina maana wewe huwezi kununua chaji. Chaji 15,000 inakushinda mpaka urudi kwa ex ukadai chaji. Yaani unafuata chaji ya nini? Na mtu bado unampenda. Kwa hiyo ni sometimes tu ni kuachwa, kutelekezwa, kusalitiwa, sijui mapenzi kuisha. Ni sometimes pia ni akili yako ili ipanuke, ikue. Unatakiwa ni uwe na huo uwezo wa kufikiria hivyo kwamba Mungu anataka kunifunza nini kutokana na haya maumivu. Kwa sababu unajua maumivu ya kuachwa, yani maumivu ya kuwa heartbroken, kuumizwa moyo. Kunaweza tu kuna saa tu unaweza kuwa umekaa hivi, uko kwenye disbelief, yani huamini uliokuwa unayafanya. Nakaa yo, hey, nilifika hapa. Kuna watu walifika hatua ya kuwapigia watu magoti, kuwaomba wasiwaache. Nitafanya chochote lakini usiniache. Chochote, chochote. Kweli uko sure utafanya chochote ili nisikuache? Ndio, nipo tayari kwa chochote. Hamna neno. Hichi sio kikubwa sana lakini utakiweza. Kitu gani? Niambie. Niko tayari.
Unaamka usiku unaweza kupiga ukunga.
Niambie, niko tayari kufanya kitu chochote kwa ajili yako. Nitumie video ukiwa huna nguo. Hicho tu, hicho tu. Sawa, nakutumia. Jirekodi mpaka uso. Natuma. Anatuma kwa mabesti zake kwenye group. Ishasambaa, ishasambaa, ishasambaa. Oh, una stara, huna stara. Utaanza kutafuta wababu sasa, maana vijana wote wanaijua staili yako. Wanatafuta wababu. Hata babu ukitulia na babu tukikuuliza vipi, vijana wanasumbua sana. Vijana hawasumbui chochote. Una hila. Na hila yako mbaya.
Yaani sio jambo zuri pia kujirekodi ama kutuma picha za utupu.
Itakukosti wewe zaidi kuliko, yani itakukosti watoto wako zaidi kuliko ilivyokukosti wewe. Kuishi na ile aibu. Wewe mtu unawasiliana na mimi, umenitumia message leo, kesho tumechati. Umeshachukua username yangu ya Insta, umechukua username yangu ya TikTok. Umeniona mashallah, utani yako. Unaniomba picha ya nini tena? Yaani mimi ukiniomba picha tu nishaassume kwamba wewe una business. Unaomba picha nini? Basi naomba unitumie picha zako. Picha gani baba? Si nimekupa Insta, si unaiangalia Insta. Si uko TikTok eh? Si umeniona TikTok eh? Hapa hapa picha hapa za hapa hapa zina special gani? Ka download kule. Yaani kuna style tu mtu akikujia unasema tu jamaa hana business. Hana punchline. Uniombaje picha ambazo tayari nimekupa access ya page nzima unaweza kuangalia. Nimeposti maposti 2000. Kweli bado hujapata picha? Unataka picha ya WhatsApp?
Inawezekana nataka kuone zaidi ya hapo.
Piga video call. Au ita chai. Kwanza ukiniita chai utafurahi zaidi maana nakuja nikiwa nimesimama. Kwa utakuwa na muda mzuri wa kuniangalia.
Na mimi ndio nilicho nilikuwa nafikiria kwenye picha labda zile ni passport.
Niite chai.
Sasa hizi anataka kukuona full.
Ndio maana kuna chai. Niite chai. Au niite twende gym. Twende bwana, kuna sehemu hapa twende tukijaribu kidogo kama mashine zake zinakimbia. Au twende tu tukacheze hata basket, twende tukacheze hata tennis. Yaani nialike tu kitu chochote, twende tukavue samaki. Bwana, wiki hii tunaenda uvuvi sehemu fulani. Twenzetu basi, tuna boti yetu ya kuvua. Tunaenda. Au kuna mechi tu tukaangalie mechi. Hapo ndo utaniona vizuri sasa, akiwa amesimama, akiwa ameshangilia. Akishangilia uso wake unakuwaje?
Na labda kwa bahati nzuri timu anaipenda, afu imefungwa, utamuona pia anapokasirika na kuwa.
Utaweza kumeasure pia hasira yake iko vipi. Akiwa na hasira anakuwa mtu wa aina gani? Kwanza ni hakuna njia sahihi ya kumjua mtu kama kwenda naye kwenye sehemu timu yake inacheza, kwenye kuvua, kwenda naye kwenye kuvua au gym. Sehemu rahisi sana kumjua mtu kuliko sehemu ya kula. Unajua sehemu ya kula kila mtu anaigiza. Lakini feelings zake zitakapoingia matatani, ana react vipi, ndipo utakapomjua mtu. Sasa nyinyi mmezoea, oh, tukutane tuangalie movie. Kwenye movie utamjuaje mtu? Kuna msichana alinipigia simu anashangaa, ananiambia, Leila, mimi nashangaa. Naambia kwa nini? Anasema mimi kuna mvulana ameniambia ananihitaji. Nikamwambia atume CV yake.
Tumefika kwa kutuma CV.
Nikasema sasa basi nakimbia. Sasa mimi ameniambia ananihitaji. Nikamwambia unanihitaji kivipi? Sana kuhitaji uwe mtu wangu wa karibu, kama hivyo Mungu akipenda tuoane. Sasa nikimsikiza panchi nasema mbona hizi panchi kama zile ni panchi nzuri nzuri. Nikamwambia uko na CV?
Maisha yanakwenda kwa kasi sana. Da!
Kijana akamuuliza kwa nini? Akamwambia naomba unitumie CV yako. Mwanaume anasema amenitumia voice ya nusu saa. Ananitukana. Ananiambia kwani nimekwambia naomba ajira? Asema sasa hapa kwani nimekosea nini? Kama kuna somehow umekosea, lakini kuna somehow mimi naona kama uko sawa. Kwa sababu kama umeomba CV, kuna taarifa za muhimu labda ulikuwa unataka kuzijua, mathalan amesoma mpaka wapi, amefanya kazi gani, ana mke, ana mume au vipi, yani status zake ziko vipi, amezaliwa tarehe ngapi, wapi, amesoma wapi, ujue uweze kufuatilia kuhusu credibility yake. Lakini pia nadhani CV umeiomba mapema mno. Angalau hata ungemjua chai 2 3 4 alafu ndo ungeomba CV. Lakini kwenye CV niko sahihi. Kama uko sahihi. Kwamba CV ya mtu uko sahihi, kwa sababu obviously kama unataka niwe mtu wako wa karibu ina maana hakuna siri kati yetu. Tuma CV. Lakini ungetakiwa usubiri angalau mikutano 4 5 alafu ndo ungemuomba CV yake. Kwa sababu pale pia utapata jina lake rasmi, ili kama uweze kufanya uko hapa rafiki zako wafanye udukuzi rafiki zako. Unajua sisi marafiki zetu wengi ni ma FBI, lakini sasa sio rasmi. Kwa hiyo utakapotaja jina la jamaa wanaenda kumcheki huko kwenye social media, wanaenda kumchunguza, wanaenda ili waje kukuambia. Yaani hiyo ni girls code tunaita kama kodi ya kidada. Kwa lazima wakufanyie uchunguzi wa huyo kijana uliomtambulisha kwao. Kwa pale pia utapata jina rasmi kwenye CV. Lakini umewahi. Lakini sasa akanipa kitu cha kufikiria, yani hiyo siku nilipata thought process nzuri kwamba kumbe kuna wasichana wanajitambua. Yaani watu wanasema unatakiwa uweke yani program very strict. Yani uweke yani plani fulani hivi ambayo iko imenyooka wakati unatafuta mume au mke. Unatakiwa yani small red flag nakata. Kwa sababu mtu anayekuhitaji kweli kwa lila ya Mwenyezi Mungu, mimi namtaka Leila. Sina option nyingine zaidi ya Leila. He will never mess up. Hawezi kufanya makosa. Atafanya juu chini. Yaani ni kama wakati unaandika barua ya kuomba kazi. Utasoma mara 2, mara 3, mara 4. Utasoma Ayatukurusiu na Yasini kabla hujasubmit. Uongo kweli? Na usiku utaswali swalatu haja kumkabidhi Mwenyezi Mungu. Ni kama unapofanya mtihani.
Ndio.
Kwa sababu huna chance nyingine ya kupata huu mtihani zaidi ya hii ulionayo hivi sasa. Kwa hiyo ni kama hivyo, mtu akikuhitaji wala hatodima, yani hahutohitaji kumpa second, third or fourth chance. Chance ile moja ata maximize.
Mtu ambaye anakudanganya jina kwa mara ya kwanza anafanya sahihi, anafanya au sio sahihi?
Inaitwa white lies.
Mm.
Anadanganya mengine makubwa.
Mm.
Kwani unadanganya jina? Kwani hapa tuko tunachapana, hapa ni mstarini.
Mm.
Kwani unadanganya jina? Nataka nikufanye nini? Au unajua nitakukagua kwenye, kwa sababu sasa ukiandika kitu chochote Google, ChatGPT, ukiandika majina yake matatu inakuletea info zake zote.
Mm. Mm.
Kasoro tu zile ambazo ziko kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani na Nje. Zile haziwezi kukuletea.
Mm.
Lakini taarifa zote za kisocial, social medias zote zinakuja.
Mm.
Aliwahi kuwa na girlfriend 2003, unaletewa hadi username zake zote unaletewa.
Mm.
Kwa nini useme uongo? Unaficha nini?
Kwa hiyo ni tahadhari pia. Sasa rafiki wa mumeo ama rafiki wa mkeo akikutongoza unatakiwa kufanyeje?
Rafiki wa mumeo, naanza hapo. Rafiki wa mumeo akikutongoza, jua hamheshimu mume wako na hakuheshimu wewe. Kwa sio ukajiona wewe keki. Alafu mume wako anakusalitigi mbele yao. Kwa wanajua wewe sio main chick.
Mm. Mhm.
Yaani ukiona tu unatongozwa na rafiki za mume wako, aweka msiba.
Eh.
Jamaa anacheza sana ugenini.
Mm.
Rafiki wa mkeo akikutongoza, mke wako anacheza sana ugenini. Anamuona anapokudhulumu. Kwa anajua wewe ni ize kudhulumiwa. Wewe ni mtu wa kudhulumiwa. Ndio maana unaona hata yeye anataka kukudhulumu.
Mm.
Rafiki wa mkeo akikutongoza, hiyo ya pili, anakuona wewe ni bwege na dharau ndani yake. Rafiki yao anawaambiaga ujinga mwingi sana kuhusu wewe. Yaani uwaga kifupi, uwaga unachikaliwa sana vikao. Si mimi siwezi kusubutu hata siku moja. Sasa hivi rafiki zangu wameolewa wengi, lakini kipindi wako na maboyfriend siwezi kusubutu hata kuwa na namba ya simu ya boyfriend
Wake.
Sasa hivi wenyewe wameolewa, sina namba ya simu ya mtu yoyote, wa mume wa mtu yoyote, wala username zao sizijui.
Na hiyo unajikinga na nini?
Sijikingi.
Mm.
Ni mazingira marafiki zangu tunaoishi nao. Hatuna mazoea hayo.
Mm.
Fulani ni mume wa fulani, basi anafanya kazi sehemu fulani. Tukitaka kulobi sehemu fulani tutamtumia. Yuko benki fulani, tukiwa tunataka mkopo atatusaidia. Urafiki wa kisocial, social. Nakwambia hao ni marafiki ambao nilikuwa nao marafiki, na sasa hivi wameolewa na familia zao.
Mm.
Sijui lolote. Na sio kama sijataka, nikitaka najua. Lakini tumetengeneza mazingira hayo.
Mm. Na wao pia hawathubutu kwa upande wako.
Wala hawatakagi kujua.
Mm.
Wanajua tu fulani na fulani wapo, basi. Tukitaka msaada atatusaidia sehemu fulani.
Mm.
Wakija na yeye anajua. Tukiwa tuko wote, labda tumeamua siku hiyo haya tunakutana basi familia zote 5 au 6 au 7 au 8.
Mm.
Tukimaliza business iliyotukutanisha pale off. Hakuna business baada.
Mm.
Nakwambia toka niko binti mimi nilikuwa na rafiki ambaye alikuwa na maboyfriend wao 4.
Mm.
Anawapima wote 4 na wote walikuwa wanajuana. Aliulizwa na mmoja akaambiwa, bwana mimi sio kama niko na mtu mmoja, niko na watu watatu, wewe utakuwa 4. Kwa jitihada yako ndio itakayoamua kwamba wewe utakuwa namba ngapi katika watu unaowafikiria wanioe.
Eh?
Kwa kama unaweza karibu, kama huwezi masalama. Ila mimi sizini.
Mm.
Sisi hii programu yake tulikuwa tunamcheka sana, tulikuwa tunaishangaa.
Mm.
Lakini wote wanne tulikuwa tunawajua.
Kwa kuwasikia, sio kwa kuwaona, kwa kuwasikia. Kama kawaida lazima tuwafanyie research. Na yeye mwenyewe anatuletea feedback kwamba bwana huyu quality zake ni hizi hizi hizi, shida zake ni hizi hizi, huyu hivi hivi. Kwa mwisho wa siku yeye akawa amechagua mmoja.
Hamjamchagulia.
Akaja akachagua mmoja akatutambulisha, sasa bwana fulani nikimwangalia long term tutakwenda. Sisi tukamwambia haya, karibu. Hakuna ruhusa yoyote kujadili mume wako alichokifanya, atakachokufanyia. Labda akikukera ndo ruhusa ipo, ili utoe nyongo, ili na sisi tukwambie tulivyokereka, ili usije ukajiona kwamba unaonewa. Kote kunanyesha. Ndo, yani hiyo ndo sheria wanawake wote wanaojitambua wanafanya.
Sasa madam,
Na usemi jamani kanikera, jamani huko fulani kanikera. Sasa hatuwezi kumdhalilisha kwa sababu hata hatumjui. Tunajua tu jina lake fulani ni Baba Abubakari, basi hatujui kwamba yeye ni labda ana kichwa kikubwa kiasi gani au kijijini kwao ni wapi. Tunajua tu anafanya kazi sehemu fulani. Tukihitaji msaada, mume wa fulani yuko sehemu fulani, kwa fulani anaweza akatusaidia kupitia mume wake. Sisi hatumconsult mume wake direct. Sisi tunamconsult rafiki yetu, rafiki yetu anaongea na mume wake. Na mume wake akiwa anatusaidia, hatusaidii sisi, anamsaidia, anatusaidia kupitia mke wake. Kwa hiyo hapo inasaidia kuweka nini? Heshima.
Sasa madam, muda wetu unatutupa mkono kweli kweli, lakini tumalize na hili. Ni njia gani mwanamke anaweza kuitumia kumwambia mwanaume anayempenda kwamba nakupenda?
Kwanza ni hakuna njia.
Njia haipo.
Wewe kuwa tu welcoming. Kama mna urafiki, kuwa tu mtu ambaye uko welcoming. Akitaka kukujulisha jambo, uwe tayari kumsikiliza. Akipiga simu aongee sana kuliko wewe, yani wewe uwe msikivu kwake. Alafu pia muheshimu. Kwa namna yoyote, under any circumstance, ukiwa na njaa, ukiwa umeshiba, ukiwa umefurahi sana, mvua imenyesha kali, under any circumstance usimwambie nakupenda. Usiseme.
Athari zake ni nini?
Anaweza akawa hakupendi. Alafu akaona tabu kukuambia sikuhitaji kwa akakuumiza. Anaweza akawa yuko na mtu wake, ukawa mchepuko. Anaweza akawa akakuchukulia kama fursa, akakukopa, akakuacha. Akawa na wewe kwa sababu ya kupata maslahi. Sio wote wana hiyo capacity ya kuelewa kwamba mwanamke anaweza akanipenda na akaniambia tukaendelea, sio wote. Wewe fungua tu milango ile ya kuwa urafiki, unamjulia hali mara kwa mara, unamwalika sehemu yenye watu wengi, sio na yeye tu. Akiwa na programu zake unakwenda, uwe na proximity, yani kuwe na ukaribu kati yako wewe na yeye, kwamba akiwa anafikiria jambo fulani lingefanyika hapa kama fulani angekuwepo, aanze kuona umuhimu wa uwepo wako. Sasa yeye anaweza akadevelop yale akawa mapenzi, au akadevelop yale akawa partnership kwenye biashara. Lakini usiende direct, mimi nakuhitaji sana. Nadhani style hii labda sio ilikwenda kana mtume, lakini style ambayo sio rahisi katika ulimwengu wa sasa. Na kama kweli unampenda kihaki lillahi na Mwenyezi Mungu anajua kwamba huyu kweli ndio sahihi yako, ile kumpenda tu kimoyomoyo inaweza kumfanya akakwambia yeye, kama Mungu ameona kama nyie mwahitajiana kweli. Na
Nikushukuru sana madam.
shukrani.
Asante kwa muda wetu sio rafiki kwa siku hii ya leo. Msikilizaji pamoja na unayetufuatilia kwa njia ya YouTube wakati huu hapa, kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho, wakati sio rafiki. Tukutane tena wakati mwingine, nikutakie usikivu mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa. Endelea kuwa nasi. Nyuma ya kamera alikuwa Saidi Abdullah mwana wa Chembea, mimi ni Khatibu Omar, lakini shukrani za dhati kwa Madam Leila kwa kuwa nasi na mengi ametufunza leo hii. Kikubwa ni kuyaondoa katika maneno na kuyaweka katika vitendo, kwa sababu tunaambiwa kwamba vitendo vinaongea zaidi kuliko maneno. Nikutakie kila la kheri na siku njema.